Haya, tuendelee.
Sasa kuna hii mradi,
Ehe.
mtoto wangu niliweza kumpeleka,
Chukua mtu video akuje full. Ehe, mtoto wako.
aliweza kuchukuliwa mahali pale. Sasa kulingana na hii madhabahu, mchungaji najua alinitaribiria kwamba nitapokea baraka kubwa.
Tumia sauti yako wewe. Hai, inanitachi hiyo. Nimfananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishi Bwana, nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Na kumbe wewe haufananishwi. Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen. Sasa
Mwanangu, ukimwamini Mungu atakutoa katika yale ambayo ungedhania kwamba unaweza ukatolewa.
amen.
Tumikie Mungu kwa moyo wako tu, atafungua milango maradufu.
Amen. Amen.
Anapompandisha babako cheo, hautabaki, zitatumanwa tu ghafla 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 ghafla, na zingine zinakuja tu ghafla.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen. Kwa hivyo sasa naenda kuanza biashara na mlango nishapata,
We utanipita raundi hii. Shilingi elfu ngapi?
ilikuwa 30K.
Cash. Unajua mwanangu alikuwa hawezi hata akakusanya shilingi 5,000, 10,000, hata 15,000 hivi cash. Alikuwa na hata mtu wa kumwambia hiki ni chako. Mwanangu, si ni Mungu ni mkubwa.
Mungu ni mkubwa. Nimeona Mungu wa hii madhabahu kweli ni Mungu anayeweza mambo yote.
Ndio maana hata siku hizi kumtumikia Mungu mimi sisemi, yeye ashajipanga. Yeye siku hizi ndio sisemi, ashajipanga. Nasikia pastor, halo, asifiwe Yesu. Naona kama bahasha haziko na babake amejisahau. Kasema huyu ni mwana huyu, nipate mwingine kama huyu. Wenzenu naomoka. Benson, tuendelee.
Amen. Kwa hivyo nashukuru huyu Mungu kwa sababu mchungaji alishayatamka na imetendeka. Wale mnapuuza hii madhabahu, msipuuze, kuna nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Kwa hivyo tuendelee kumtumikia Mungu na tuendelee kumwamini, maana yeye ndiye anaweza.
30K mlango mpatikana,
Mlango umepatikana,
tunaweka duka
tunaweka duka
na iko tayari.
na iko tayari.
Ile karatasi ya iko wapi? Umekuja nayo?
Walibaki nayo ndio.
Walibaki nayo. Bidhaa zinaenda kuchukuliwa lini?
Tuesday ndio tunaenda kule, alafu tuende tuchukue bidhaa.
Alafu mlango umeupata wapi?
Mlango umekuwa na tatizo kidogo.
Kwetu hakufai kuwa na tatizo. Sema tatizo gani?
Wanasema ile rent itafuta ya chini kidogo, isije ika
Oh, isije ikatatiza program. Utafute mlango wa chini kidogo.
ndio
Wao wenyewe.
wao wenyewe.
Na umepata?
Kuna mlango mwingine niliupata wa 3,000, nilikuwa nafikiria
Umeupata wapi? Ama nikupeleke Likoni?
Walikataa huo mlango sababu wameweka biashara kama hiyo yenye anataka kuweka. But
Oh.
ndio.
pale hapo karibu
Wako na maono.
Ndio.
wako nayo kama hiyo hapo karibu hapo.
Yes. Atafute kwengine.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu, ukipita kama hutaki kunisalimia, Mungu wako atakuadhibu tu. Wenda tu. Wenda tu. Naweza nisikuone katika mwili lakini katika roho nikakuona. Nenda tu. Lakini ni vyema ukuje unisalimie. Sikupi madhabahu, unanisalimia tu. Wow. Ibrahim, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Karibu.
Asante.
Hivi ndivyo nyumba ya Bwana ilivyo.
Amen.
Umetoka kwa vita. Umepigana vita vikali leo.
Sana.
Tuko kwa ushuhuda. Karibu, tusikupotezee muda, tumeshukuru.
Asante.
Kama ulikuwa na haraka kwa ajili ya lile jambo, kimbia twaja.
Amen.
Asante.
Pamoja.
God bless you my brother.
Amen.
Aha.
So ninaamini ya kwamba kama Mungu ameniwezesha kwa hizo pesa, hata hiyo mlango si tatizo. Najua Mungu ataniwezesha na biashara itaanza vizuri na tutanawiri, tutapokea zaidi hata zaidi vile umehubiri, tutapokea mengi zaidi zaidi ya hiyo.
Yes. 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 Amen. Amen.
Amen.
Sawa, tuzidi kumpa sifa na utukufu Mungu.
Amen.
Anatenda na zaidi.
Amen.
Asante. Aya, mwingine ushuhuda, peana tu, hata si lazima waamke walipoketi. Mpe hata huyu ako na ushuhuda. Huwezi kaa hapa hiyo muda wote hauna. Simama pale na ushuhudie.
Nitasema hata mtu kama ameketi.
Ah, sawa, shuhudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana Bwana Yesu.
Mimi nina ushuhuda.
Yes.
Kuna wakati ulikuwa unaomba hapo, katika maombi uliona mtu anasumbuliwa na mguu.
Yes.
Kusema kweli, mimi nilikuwa nasumbuliwa na mguu, ulikuwa unaniuma kutoka hapa mpaka chini.
Mpaka chini.
Lakini sasa ulipoona huo mguu na ukaniombea, ukaomba, hukusema ni mimi, lakini hakika nilikuwa ni mimi. Kutoka huo wakati huo mguu haujaniuma tena.
Yes.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa hiyo.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Huo mguu umekusumbua kwa muda gani?
Imenisumbua sana, ilikuwa inakaa inatulia, inaniuma sana
Kwa muda wa miaka gani imekusumbua?
kwa muda mrefu.
Mrefu sana.
Although haikuwa inaniuma kila siku, lakini ukiniuma ulikuwa inaniuma kwa uchungu sana. Mguu mmoja huu
Oh. Yaani ukishtuka huo mguu unakukwaza mpaka unakusumbua sana.
unaniuma sana sana. Kwanza kipindi cha baridi kama vile kulikuwa kwanyesha.
Lakini kutoka tufanye maombi ya siku ile, ilikuwa ni ibada ya meza ya Bwana. Kama sijakosea. Tulikuwa kwa ibada ya meza ya Bwana, si ndio?
Nafikiri huo mguu haujanisumbua.
Na huo mguu mpaka leo haujakusumbua na haujashtuka.
Hapana, haujanisumbua.
Sikia mwanangu, hivyo hivyo ndivyo ukombozi utafanyika mpaka kwa kazi yako, kwa nyumba yako, kwa maisha yako, afya ipatikane tele.
Kwa hivyo
Pigie Yesu makofi mazuri.
amen. Kwa hivyo kupitia hiyo maombi mimi nashukuru sana.
Amen.
Nashukuru sana.
Ushuhuda ni huo. Asante, barikiwe. Na kuhusu kazi yako hujasema?
Kazi
Kuna mabadiliko. Maana mguu hauwezi ukapona mpaka kule kubaki pia. Unaona mabadiliko.
kwa kazi yangu kusema ukweli naona mabadiliko si kama kitambo kabla hatujaingia hapa.
Yes.
So naona mabadiliko kwa biashara yangu, although nataka maombi zaidi.
Amen. Asante. Ukishika mtu video unakaa mbali na yeye. Sio kana kwamba unamususa. Wengine hawapendi kuchukuliwa vitu kama hizo. Unatumia kiroho.
Yeah.
Unajaribu kama si yeye unachukua, lakini ni yeye. Sio unampelekea mpaka kwa kichwa. Na wewe. Haya, mpatie mwingine ushuhuda, shuhudie. Haraka mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Na unachukua nusu nusu.